النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, shukrani zote zimfikie Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha tena kwa pamoja siku ya leo kwa minajili ya kujifunza, kujikuza na kujielekeza katika njia ambazo zitatufanya tuwe watu bora zaidi kuliko vile tulivyo hivi leo. Kukua kwa mwanadamu hakumaliziki mpaka aingie katika kabri lake, lakini mwanadamu akiwa bado anavuta hewa duniani, basi kukua kwake huwa kunaendelea kwa kasi kubwa sana, na hakuna chombo ambacho humsaidia mwanadamu kukua kama chombo kinachoitwa elimu. Ndiyo maana mada yetu ya leo itakuwa inaangazia mbinu 20 ambazo mama haswa anaweza kuzitumia kumtia mahaba mwanawe ya kupenda kitabu, ya kupenda kalamu, ya kupenda kusoma. Kwa sababu mwanadamu katika ukuaji kwake ama ukuaji wake anakuwa katika njia tatu. Anakuwa kiwiliwili, ambapo ndio kukua kwa chini kabisa, hiyo ni biolojia yake, na hiyo huwa hatuna uwezo nayo, hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Umezaliwa miaka 50 iliyopita, upende usipende, mwaka huu utakuwa ni mwaka wako wa 50 hapa duniani. Kwa hivyo huwa huna chaguo katika kukua kwenye kiwiliwili chako. Alafu kuna kukua kwa akili, na huku ni muhimu kwa sababu kunategemea bidii yako. Wengine wanasoma zaidi, wengine wanabaki katikati, wengine wanasoma kidogo. Kwa hivyo akili inategemea ile kiwango cha elimu ambacho umekifanyia bidii na Allah akakuruzukia, akakukadiria na ukawa mwenye akili iliyokuwa ya kiwango fulani. Na kukua kiroho ili kusudi utoke katika ile hali ya unyama ya ubinadamu na uingie katika hali ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio au ndicho kiwango kikubwa sana ambacho mwanadamu anataka akipiganie ili kusudi afikie lile lengo haswa la kuumbwa kwake. Kwa nini tumempa mama kipaumbele katika mambo ya elimu? Nafikiri jibu litakuwa ni la moja kwa moja kwamba al-ummu al-awwalul madrasa, yani mama ndiye madrasa ya kwanza ya mtoto. Kama kuna mtu ambaye anastahili kumjua mtoto wake vizuri ndani nje, kwa marefu na mapana, kwa ufasaha unaofaa, basi inatarajiwa kwamba mama anamjua mtoto wake vilivyo, kwa sababu ameishi katika mwili wake, amekunywa maziwa yake, amejua taabu yake ya kuzaa kwake na kumlea kwake, na anamuona anavyobadilika kuanzia mtoto wa siku moja hadi mtoto wa miaka hadi binadamu wa miaka 100. Kwa hivyo ufahamu wa mama juu ya mtoto wake hauwezi kulinganishwa na ufahamu wa mtoto na mtu mwingine yeyote. Mama pia Mara nyingi ndiye ambaye anakuwa na azimio la kimsingi la kuwa anataka yule mtoto wake afike wapi katika maisha yake, anataka yule mtoto wake awe atakuwa ni mtu wa aina gani. Na mwanadamu hakui bila ya azimio, na ndiyo maana pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza azimio letu la kuumbwa kuja hapa duniani na kuishi na mpaka kufa, ili kusudi tusipoteze mwelekeo wa kule tunapokwenda. Mwanadamu akijua kule anapokwenda, kwenda inakuwa ni rahisi na kufika kunakuwa na uhakika wa kiwango kikubwa sana. Mwanadamu anakuwa na tatizo ikiwa hajui anapokwenda, lakini ikiwa anajua anapokwenda, basi ataamua ni njia gani anayostahili kuifuata. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwa ufasaha mkubwa sana kwamba wama khalaqtumul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba binadamu na majini ila wawe watoto waabudu sisi. Na ibada kwa tafsiri nyingi ni ile njia unayompitisha mtoto kuanzia ni mtoto mpaka mwisho wa umri wake, kwamba yale ambayo atayafanya kila siku katika uhai wake, yale ambayo atayafikiria, mahisio aliyonayo na vitendo atakavyoamua kuvichukua katika safari yake ya ukuaji mpaka mwisho wa maisha yake. Ndugu zangu, mama pia mapenzi yake juu ya mtoto huwa hayana kifani na mtu mwingine yeyote, na yote ambaye anampenda ampendaye huwa mara nyingi anataka yule ampendaye afanikiwe katika maisha yake. Na mara nyingi mama huwa anahisia ya kutaka mtoto wake awe bora hata zaidi kuliko yeye, na hakuna kitu kinachomfanya mwanadamu awe zaidi kuliko kitu kingine kama kitu kinachoitwa elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawezi kufanana wale waliosoma na wale ambao hawajasoma. Kwa hivyo kiwango kikubwa cha mwanadamu ikiwa anataka kuendelea kweli kweli, na awe atakuwa safari yake ya maisha imeambatana na safari yake ya elimu. Ndiyo maana hamna zawadi iliyo bora kwa mzazi kumpa mwanawe kama zawadi inayoitwa elimu. Mpatie mtu samaki, atakula siku moja, atamaliza, atasahau na pengine hata kushukuru. Lakini unapomfundisha mtu jinsi ya kumvua yule samaki, basi atakuwa anaweza kupata chakula chake kila siku, kwa sababu anajua jinsi ya kumvua yule samaki. Na mtoto wetu tukiwa tutamwelekeza jinsi ya kuyakuza, ya kuyajenga na kuyaishi maisha yake, basi anakuwa hana wasiwasi katika umri wake wowote, haswa katika karne ya 21. Kama ninavyosema kila siku, karne ya 21 ni tofauti na karne nyingine zilizopita, kwa sababu karne ya 21 ni karne ambayo ikiwa mwanadamu hatajitahidi kutafuta, kukua na kupata elimu, basi nafasi yake ya kuendelea ni chache sana. Ikiwa mwanadamu hatakuwa na mtazamo mzuri wa jinsi ya kujichanua, kujitasua na mambo ambayo yatamvuta nyuma, awe ni mwenye kufikiria vizuri kila wakati, basi katika karne hii huwa anapata shida sana mwanadamu kama huyo. Mwanadamu ambaye hana ujuzi wa kuishi vinavyotakikana maisha yaishiwe katika karne ya 21, basi maisha yake yanakuwa kila wakati yanakwenda kombo. Na mwanadamu asiyojengwa tabia zinazofaa katika karne ya 21, basi karne ya 21 inakuwa ni dhiki kwake yeye. Ndio maana watoto wetu ni lazima tuwakuze na uelekezaji na uelewaji kwamba wao ni lazima wawe watakuwa ni marafiki wa kitabu, ni marafiki wa kalamu, na jambo muhimu katika maisha yao iwe ni jambo la elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake Aya ya kwanza aliyoiteremsha ilikuwa ni aya kumsukuma mwanadamu apende kusoma, atake kusoma, aendelee kusoma, akipe kipaumbele kisomo, ajisukume katika kusoma, aweke mbele mambo yote yanayofungamana na kusoma, kwa sababu bila ya kusoma maisha hayawezi kusimama kabisa. Maisha yanasimama kwa mtoto ikiwa atakuwa katika mbinu za kusoma. Na kusoma hiki kwa hakika si kusoma kwamba kila wakati pengine uko shuleni, uko madrasa, unashika kitabu. Kusoma katika mbinu tatu za usomaji wa maisha yetu. Unasoma kwa kutumia kitabu ukiwa darasani, unasoma kwa kupeleleza unapokuwa njiani, na unasoma kwa kuigiza wale ambao wamesonga mbele, wameelimika. Kwa sababu kufaulu katika maisha ni kuangalia wale waliofaulu walifanya nini wakafaulu, alafu na wewe sasa ukawa na hamu na ghamu ya kuyaigiza yale ambayo wao waliofanya mpaka na wewe ukafaulu. Ndio maana wanasema observation, imitation, repetition and habituation. Yani ni kule kuangalia zile hatua zilizochukuliwa na wale waliofanikiwa, ukazielewa vizuri, alafu ukazifuatilia zile hatua moja baada ya moja mpaka zikawa ni tabia yako pia wewe, na mwishowe sasa ikawa wewe hauwezi kuishi bila ya kujisukuma katika mambo ya elimu. Wanasema mtoto akikataa kushika kalamu anapokuwa ghulamu, mtoto akikataa kushika kalamu anapokuwa ghulamu, anabeba magunia mazito na kujilaumu anapoishi, hata kama maisha yake yatakuwa ni ya muhimu. Akikataa tu kushika kalamu akiwa mtoto, akiwa mtu mzima, hata awe na maisha ya aina gani, kuna furaha ataikosa. Na furaha hii ni furaha ya kujua mimi nimesoma, nimefika kiwango cha kwamba ninajielewa, naelewa mazingira yangu, na kubwa zaidi namjua Mola wangu, na najua yale ambayo mtume wangu aliyafanya katika maisha, na mimi nikifanya basi nitafanikiwa kama yeye alivyofanikiwa. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kwamba hata huku kusoma kumefafanuliwa ni usomaji wa aina gani. Huwezi tu ukasoma dini peke yake, Qur'an na hadithi, ni lazima usome na sayansi. Khalaqa al-insana min alaq, yani ile embryology, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza jinsi mwanadamu anavyokuwa katika tumbo la mama yake, na hii ni sayansi, kumaanisha kwamba sisi elimu yetu lazima iwe ni elimu inayozingatia mifumo mitatu, yani faculties tatu, maumbile matatu ya mtoto. Iwe itazingatia akili yake kumkuza awe na fikra za juu, moyo wake kumtuliza awe anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na awe atakuwa na kiwiliwili chake kilichosalimika na madhara ya kidunia. Madhara ya kidunia, madhara gani? Kama utumiaji wa uraibu na kadhalika, na kufanya mambo ambayo yatadhuru kiwiliwili chake. Ndugu zangu, na hakika tutakubaliana kwamba hamna kabisa, hamna silaha inayomsaidia mwanadamu kulenga maisha bora kama silaha inayoitwa elimu. Kwa hivyo mama anayetaka mtoto wake kufanikiwa, yeye lazima awe atakita katika misingi ya kumjengea elimu bora katika maisha yake. Sio bora elimu, lakini elimu bora, elimu ambayo kama tunavyosema kila wakati itazingatia T tatu, elimu ambayo itazingatia T tatu, itampa yule mtoto taalimu, kujua yale ambayo hayajui, itampa yule mtoto tarbia, yani akhlaq nzuri na ukuaji mzuri, na itampa yule mtoto taadib, yani hata akiishi na majini atakuwa na uwezo wa kutumia neno no. Na hamna neno ambalo ni muhimu kumfundisha mtoto katika ukuaji kwake kama hili neno fupi la harufu mbili, no, no, aweze kusema no Katika mambo ambayo yatamharibia maisha yake. Watoto wetu wengi sana wana udhaifu wa kutokataa mwaliko wa kufanya mambo ambayo yatawaharibia maisha yao. Watoto wetu wengi hawana busara ya kutumia neno no. Kila wanaloliona wanaliigiza, kila wanalolisikiza wanarudia, kila wanayemuona wanamtaba, na baadaye inawaharibia maisha yao katika hali ya juu sana. Katika lugha ya Kiingereza na saikolojia kuna neno muhimu sana ambalo ukilitumia linamsaidia huyu mtoto kusonga kutoka pale alipo kufika pale anapotakikana kufika. Ndugu zangu, kwa taadhima na heshima kubwa sana, hamna kitu ambacho mwanadamu anatakikana akitumie kama silaha kukuza watoto wake wawe watoto ambao watakuwa qurratul ayun, yani mapambo katika macho yao. Misri mmoja ana shairi linalomsifu mtoto na anasema mtoto ni kama wardi linalopendeza katika macho yetu. Yani ukizaa mtoto yatakikana awe kila ukimwangalia anakupa furaha ndani ya moyo wako. Lakini mtoto ambaye anatakikana akupe furaha ndani ya moyo wako ni yule mtoto kila ukimwangalia unamuona yuko katika barabara iliyofaa. Basi mtoto kama huyo atakupa yani ile mtazamo wa kumuona ni mtoto mzuri na anakupa nuru katika macho yako. Mtoto ambaye unamuona usubuhi anaamka, anajitayarisha, anaenda shule, anaenda madrasa, kila ukimuona yuko kwenye kitabu anafanya homework zake, hapotezi poteze wakati. Kila ukimuona macho yako yanazidi nuru, kwa sababu unamuona akikua akiwa mtu ambaye atakuwa ni maana, mtu wa maana katika maisha yake. Kwa sababu ndugu zangu, kati yetu mbora zaidi ni yule ambaye atakuwa na faida katika jamii yake. Na mtoto akikua akiwa mwalimu ana faida katika jamii. Mtoto akikua akiwa daktari atakuwa na faida katika jamii. Mtoto akikua akiwa mhandisi atakuwa na faida katika jamii. Kwa hivyo mtoto ambaye hata anapolia ama anapofikwa na taabu, lakini kile kilio chake kinakuwa ni kama kasida anashidi nzuri katika masikio yetu, kwa sababu tunamuona ule uchungu anaopata leo katika kupigana na vile vitabu inakuwa ni silaha ya kujijengea maisha ya raha kesho. Ikiwa utamfanyia mtoto maisha yake yawe mepesi sana utotoni, basi unamjengea shida yake anapofika utu uzimani. Shida aidha utaipata utotoni ukiwa unafanya bidii kujenga maisha bora, ama utaikhairisha upeleke uzeeni, alafu ikupe shida zaidi kuliko ukiwa katika hali ya utoto. Na elimu si njia sahali, ni njia yataka msukumo mkubwa sana, bidii nyingi sana, na kuhimizana kwa wingi kwa wingi sana. Ukimwonea mtoto huruma katika kumsukuma kwenye kusoma, basi baadaye unamkosesha zile neema ambazo wale waliosoma watazipata wakiwa watu ambao wamekamilika. Ni afadhali leo akiwa mtoto umshikilie kwa nguvu, awe atakuwa ni mwenye kushika elimu kama jambo moja peke yake litakalomsaidia kukua na kukamilika na kuwa mtu ambaye atakuwa anatajika na ana nyingi baraka na maisha yake yawe yatakamilika, na alafu atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote vile anavyotaka, ili maisha yake yawe yataimarika. Na wewe kama mzazi utakuwa na furaha, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alikupa mtoto mchanga, mtoto mchanga ambaye hajui kuongea, hajui kufanya lolote, lakini wewe kama mama kwa juhudi zako yule mtoto umemsomesha, na sasa wakati unasema ahlan wa sahlan, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, unaondoka katika ulimwengu, unauachia ulimwengu mtu wa maana. Yule mtoto aliyekuwa mtoto jana, wewe umemkuza mpaka amekuwa mwalimu. Yule mtoto aliyekuwa mtoto jana, wewe umemkuza mpaka amekuwa daktari.
Yule mtoto aliyekuwa mtoto jana, wewe umemkuza mpaka amekuwa pilot, amekuwa mrushaji ndege. Yule mtoto aliyekuwa mtoto jana, wewe umemsukuma ukamkuza akasoma, leo ni muhandisi wa kutambulika ulimwengu mzima. Kwa hivyo sisi tunapewa ile amana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mtoto, tunapewa ile zawadi ya mtoto kama tunu ya kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tutakavyomlea yule mtoto, tutakavyomsomesha yule mtoto, tutakavyomkuza yule mtoto, itakuwa ni zawadi yetu, tunamrudishia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto ni tunu, kwa sababu sio kila mwanamke, wacheni nirudie hili, si kila mwanamke anayekuwa mama na sio kila mwanamume anayekuwa baba. Wewe ukiwa umefarijika, umechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba utaitwa mama ama mimi nitaitwa baba, ni kwamba hii ni tunu kubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa Allah ametupatia hizi zawadi, ametupatia hii tunu ya kwamba sisi tunaitwa baba na mama, na sisi lazima tufanye bidii huyu tuliyepewa kama mtoto tumsaidie akue, asome, abadilike, awe mtu wa maana ambaye atasaidia ulimwengu na kusaidia wewe zaidi kama mama yake. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo 20 ambayo tutaweza kutumia kumfanya mtoto apende kusema. Kwanza ni lazima mwanadamu hafanyi chochote mpaka ajue maana ya kwa nini anafanya. Natumai tutakubaliana hapa. Inakuwa rahisi kufanya jambo ambalo unalijua kwa nini unalifanya. Ikiwa hujui kwa nini unafanya unachokifanya, kufanya inakuwa ngumu sana. Sasa sisi kama wazazi yatakikana tumueleze yule mtoto maana ya kusoma ni nini haswa, ili asiuone ule ugumu wa kusoma, kwa sababu tayari anajua ni kwa nini anatakikana asome. Mara nyingi tunapeleka watoto mashuleni, tunapeleka watoto madrasa, lakini hatuwaambii thamani ya kile wanachokifanya, hatuwaambii maana ya kile wanachokifanya, hatuwaambii uzito wa kile wanachokifanya, hatuwaambii faida ya kile wanachokifanya, hatuwaambii natija ya kile wanachokifanya. Kwa hivyo kazi yetu kubwa ya kwanza ni kuwafahamisha wale watoto wetu waelewe ni nini maana ya kusoma. Ukijua maana ya unachokifanya, unachokifanya kinakuwa na maana, na kitu kikiwa na maana katika maisha yako huwa huwezi kucheza nacho. Na mtoto akijua maana ya kusoma ni nini, maana ya kusoma ni nini, basi kusoma kwake kunakuwa starehe, kwa sababu anajua tabu ya leo itaniletea nafuu kesho. Lakini ikiwa hajui kwa nini leo yuamka mapema, kwa nini ni lazima afanye homework, kwa nini ni lazima aende shule na madrasa kila siku, kwa nini vitabu vingi, kwa nini mara nyingine anachapwa amekosa darasani, ama wewe unamsukuma ili aende shuleni, ni kazi gani ambayo itakuwa ina maana kubwa mpaka awe atajitolea leo kwa nguvu zake zote ili kesho maisha yake yawe na maana? Nataka kurudia tena, the purpose of doing anything is doing it purposefully. Yani maana ya kufanya chochote unachofanya ni kujua kwa nini unakifanya. Mama mmoja aliyeachwa na mumewe kwa sababu ya kifo chake na watoto 6, akiwaangalia wale watoto kule alipotoka na maisha aliyoishi na baba yao yaliyokuwa na dhiki na shida na taabu, hapakuwa na nafuu ya aina yoyote. Akaamua kwamba yeye ataacha kula chakula kizuri, ataacha kuvaa nguo nzuri, ataacha kwenda sherehe, ataacha kuzingatia mambo anayoyapenda yeye katika maisha yake, ataacha usuhuba wa wale anaowachukulia watu muhimu, na atakipatia masaa 24 ya maisha yake ya kila siku iwe ni kuzingatia elimu ya watoto wake. Akaenda mbio, kila sampuli ya mbio, ya kutafuta karo, ya kutafuta shule nzuri, Ya kutafuta walimu wazuri, ya kutafuta kitabu kizuri. Ameenda mbio na watoto wake takriban miaka 30. Lakini leo mama huyu ukikutana naye utashangaa vile maisha anavyoyaishi leo, kwa sababu mtoto wake mmoja wa kike ni daktari wa mambo ya kuzaa ya kina mama. Mtoto wake wa pili yuko Kuwait, anasimamia visima vile vya mafuta, ni injinia wa petroli. Watatu ni mwalimu wa secondary school. Wa nne ni wakili yuko Nairobi. Watano ni rubani na Qatar Airways. Wa sita ni county commissioner, deputy county commissioner. Sasa unakuta yule mama zile mbio zake alizokwenda wakati wale watoto wanakuwa, leo zimekuwa ni faraja kwako yeye. Mara anaishi na mtoto yule, ijapokuwa yeye wamemjengea nyumba yake nzuri na kila kitu, lakini hata hapo nyumbani kwake hakai sana, kwa sababu kila mtoto ameendelea kwa upande wake. Zile shida ambazo zipo wakati wa kumsomesha yule mtoto, faida yake inakuwa kubwa baada ya yule mtoto amemaliza kusoma. Lakini ikiwa utakataa kuzipitia zile shida za kumwelimisha yule mtoto, basi wakati wa utoto utakuwa na shida na yule mtoto, na wakati wa utu uzima utakuwa na shida bado na yule mtoto. Mtoto yoyote asiyepita mlango wa shule, mtoto yoyote asiyepita mlango wa madrasa, uwezekano wa yeye kupita milango ya kotini na kumalizikia gerezani ni mkubwa sana. Mtoto yoyote, wacha nirudie, ambaye hafanyiwi bidii akapita mlango wa shule, akapita mlango wa madrasa, huyo mtoto uwezekano wa yeye kila siku kupitia milango ya koti na kupitia milango ya jela ni mkubwa sana, kwa sababu atakuwa ni mtu ambaye hana kitega uchumi cha kumwezesha kuishi maisha bora, maisha ya furaha, maisha ya kuendelea, maisha ya kujitambua, maisha ya kujikuza, maisha ya kujiamulia, maisha ya kujikataza, maisha ya kujisukuma ili kutaka mema zaidi na zaidi. Na baadaye inakuwa ni tatizo sio kwake yeye peke yake, bali kwa familia nzima sana. Kwa hivyo kama mama ni lazima uchukue wakati wa kukaa chini na mtoto na kumweleza hata akiwa nursery school kwamba wewe ninakupeleka shule kwa sababu gani, huku shule kuna vitu gani ambavyo utavipata, ili kusudi maisha yako ya leo hata kama ni magumu, kesho yawe yana natija kubwa sana. Wengine wetu tulipokuwa tukisoma, mama zetu walikuwa na shida sana ya pesa, shida sana ya elimu, shida sana ya mwelekeo, lakini kwa sababu wao walipata matatizo kutokamana na ule ujinga waliokuwa nao, kwa sababu hawakusoma, wakaamua kwamba watoto wetu hawatapitia yale tuliyoyapitia sisi. Mara nyingi unaangalia watu unasema, mimi leo niko katika hii hali niliyo kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na msukumo wa kutosha kunipeleka mimi kupata elimu, na ndiyo maana maisha yangu yapo vile yalivyo. Mtoto wangu nitauza kila nilicho nacho ili yeye awe na maisha tofauti na maisha yangu. Sasa ukiwa ni mama ambaye unajua we mwenyewe maana ya nini kitabu kinafanya juu ya maisha ya mwanadamu, na ndiyo maana dini yetu ni dini ya kitabu, si dini tu ya mazungumzo na mdomo. Dini yetu ni dini ya kitabu, Al-Qur'an Al-Karim. Ni lazima Muislamu asome, kwa sababu Muislamu kateremshiwa kitabu. Alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaka sisi tuwe na elimu nyingi, kasema musiamini tu kitabu chenu Qur'an, aminini vitabu vinne vilivyoteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, visomeni hivyo vitabu. Vitabu gani hivi? Injili aliyopewa Isa alayhi salam, Taurat aliyepewa Musa alayhi salam, na Qur'an aliyepewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bil yawmil akhir, wanasemaje? Antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi, na vitabu vyake, vitabu ambavyo Viliteremshiwa Isa alayhi salam, Musa alayhi salam, Ibrahim alayhi salam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumaanisha kwamba Muislamu hafai kufanyia mzaha, kupuza mambo ya elimu. Unapo give up juu ya mtoto, usimsukume akasoma na akaelimika, unamjengea maisha ya giza na ataishi katika giza kwa muda mrefu sana, na baadaye unakuta yule mtoto analaumu mzazi kwa sababu mzazi hakusukuma vya kutosha. Kwa hivyo sheria ya kwanza ya leo ni kwamba sisi kama wazazi, haswa nyinyi kama kina mama, muwe na hamu ya kutaka kujua maana ya elimu ni nini, na baadaye mumuonyeshe mtoto maana yake ni nini. Wale wanaotafsiri wanasema elimu ni kujua usichokijua na kujenga tabia zenye murua, ili ulitakalo lipate kuwa, uwe na uwezo wa kupambanua na kuchagua, ili maisha yako yapendeze, yana harufu nzuri kama ua, na we mwenyewe ung'are, ufanane na jua, uwe mwanadamu mwingi wa murua, na ulitakalo kila siku litakuwa, kwa sababu wewe elimu umeamua. Lazima unaamua. Na mtoto ukisha kuamua kwamba huyu mtoto wangu, iwe ni usiku, iwe ni mvua, iwe ni jua, ni mimi na yeye mpaka nimgeuze kutoka mtoto mdogo mpaka nimfanye mwalimu wa shule. Ni lazima nimgeuze kutoka mtoto mdogo mpaka kuwe daktari. Lazima nimgeuze kutoka mtoto mdogo mpaka kuwe kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu sana. Nilikuwa na nyanyangu ambaye ilikuwa hajasoma kabisa, lakini yeye ilikuwa na hamu wale ndugu zangu wa kike wasome. Sasa mbinu aliyotumia kuwasukuma ilikuwa akiwaambia, nyinyi hamuwatamani wale wanawake ambao wako maofisini, wanashika kalamu, wanavaa vizuri, wanapeleka magari, wanavaa viatu vya juu vinalia toto na kadhalika, wanabeba na vile vijibegi vinatiwa hapa. Nyinyi hamtamani mambo kama hayo? Hamtamani nyinyi kwamba hata nyinyi mna pesa zenu wenyewe, mna mishahara yenu, nyinyi hamtamani hii? Anshius alikuwa akirudia rudia kuwafanya waone maana ya kule kusoma, mwisho faida yake itakuwa nini? Mtoto hasomi mpaka awe ataonyeshwa lengo lake la kusoma liko wapi. Lile lengo la kusoma, maisha yenye lengo yanaweza kuishiwa bila ya maumivu, kwa sababu unajua hii tabu ya leo, hii tabu ya leo ya kurauka usubuhi kumtayarisha huyu mtoto, hii tabu ya kukaa naye jioni ili afanye homework, hii tabu ya kufua uniform kila siku, hii tabu ya kupiga pasi hizi uniform, hii tabu ya kwenda shule mikutano kila siku, hii tabu ya kuitwa na mwalimu kila wakati, hii tabu siku moja itageuka iwe dhahabu. Hii tabu mwisho inageuka na kuwa dhahabu. Huyu mtoto uliokuwa ukimwita Fatma leo unamuita Dr. Fatma. Huyu mtoto unamuita Mariam leo unamuita Captain Mariam. Huyu mtoto mdogo mchanga alikuwa anatembea tembea na visuruali ndani ya room, leo watu wanapiga salute, amekuwa captain. Huyu mtoto ambaye alikuwa hajui chochote jana, leo anarusha ndege. Huyu mtoto ambaye alikuwa hafahamu lolote, leo anafanya upasuaji wa kina mama wakati wameshindwa kujifungua. Huyu mtoto ni kitu gani kimemfanya huyu mtoto atoke utotoni mpaka awe daktari? Ni kitu gani kimemfanya huyu mtoto atoke utotoni mpaka aweze kuwa captain, arushe ndege? Ni kitu gani? Ni kitu kinaitwa elimu. Tofauti baina ya mimi na wewe na wengine na sisi sote ni kile kiwango cha elimu tutakachowapa watoto wetu. Nani kati yetu hataki kuitwa mama wa daktari? Mama yule, mama wa daktari yule, mama yule, mama wa mwalimu yule, mama yule, mama wa ofisa yule, mama yule, mama wa pilot yule, mama Mariam, mama pilot. Nani ambaye hataki kuitwa jina kama hilo? Kwamba leo unaonekana tu mama wa kawaida, lakini kesho kwa bidii yako na investment yako katika usomaji wa mtoto wako, jina lako pia linageuka. Kwa sababu mtoto wako akiitwa daktari, wewe utaitwa mama daktari. Mtoto wako akikuwa ofisa, wewe utaitwa mama ofisa. Mtoto wako akikuwa mwalimu, unaitwa mama mwalimu, mama ya mwalimu, mama ya mwalimu, mama ya mwalimu. Kwa hivyo ni lazima tuwe tutakuwa tuna malengo. Mimi nafanya hii shida ya leo, lakini kesho maisha yatageuka yawe mazuri, yawe tofauti. Si usisitize. Wacha nikipate Kiswahili vizuri. Usisisitize kuishi maisha ya magumu.
Wakati mtoto ni mdogo mpaka awe mtoto mkubwa, lile toto lile limekaa miaka 40 halina mwelekeo, bado liko nyumbani. Wewe unafikiri vipi? Mtoto wako kwa sababu umemnyima elimu mpaka amefika miaka 40, ajue hata anaenda wapi, ajue atafanya nini, atafanya nini. Lakini mtoto ambaye amesoma akifika tu miaka 25 ashajua, amekuwa mwalimu, ashakuwa daktari, na maisha yanageuka, tunaishi maisha mazuri. Kwa hivyo lengo, kulenga katika maisha, na mwanadamu haoni kitu ambacho anakilenga, na hawezi kuwa na kitu ambacho anataka kukilenga alafu baadaye asikilenge. Kwa hivyo ukiwa huyu mtoto unamwangalia na lengo, huyu mtoto anayetambaa katika sitting room yangu, huyu mtoto anayekimbia kimbia mbio hapa, baada ya miaka 20 huyu mtoto atakuwa mtu gani huyu? Sasa ni nani baada ya Mungu ambaye atamsaidia yule mtoto mpaka lile lengo lake litimie? Na hakika nyote mwajua, wewe ukiwa na mtoto amesoma ameendelea, hata mtaa wote unakuheshimu kama mama maendeleo, kwa sababu watoto wako wameendelea. Lakini ikiwa utacheza cheza alafu watoto wasisome na wasiendelee, hata wewe unalaumiwa mpaka unatiwa kaburini. Watu wanasema wewe kama mama ndio kufanya juhudi ya kutosha, huyu mtoto wako hajasoma, wewe umeishi maisha ya tabu, mtoto anaishi maisha ya tabu, na pengine mjukuu pia aishi maisha ya tabu, kwa sababu ule msukumo haujakuwa wa watoto wetu wapate kusoma. Watoto wanasoma ikiwa watafahamishwa kwamba wao hawatakuwa watoto kila siku, si kila siku, si kila siku. Hata mimi na wewe siku moja tulikuwa watoto. Hata mimi na wewe siku moja tulikuwa na miaka 8. Hata mimi na wewe siku moja tulikuwa na miaka 10. Hata mimi na wewe siku moja tulikuwa na miaka 5. Lakini leo tumefika 40, tumefika 50, tumefika 30. Kumaanisha kwamba mwanadamu habaki katika utoto daima. Sasa ukimwambia mtoto wewe hautakuwa mtoto daima, leo ni mtoto, mimi nipo kama mamako, lakini hamna mama mwenye visa, hamna mama mwenye license, hamna mama mwenye tikiti ya kuishi katika hii dunia milele. Mimi siku moja nipende nisipende, upende usipende, nitaenda. Kwa hivyo huku kusoma ndio njia pekee ambayo mimi naweza kukutayarisha ili nikienda maisha yasikuwe na shida. Wewe hautakuwa mtoto, lazima mueleze huyu mtoto kwamba wewe hautabaki mtoto daima. Haimaanishi kwamba wewe leo una miaka 10 utabaki miaka 10 kila siku. Haimaanishi kwamba wewe una miaka 15 utabaki. Kuna siku utakuwa miaka 40 pia wewe. Utakuwa miaka, wewe ni mtoto leo, baba na mama niko hapa. Na wewe pia siku moja utakuwa na watoto, uitwe baba, uitwe mama. Sasa njia moja ya kujitayarisha kwa wakati unaokuja ni kuhakikisha yule mtoto ameelewa, mimi nisiposoma wakati wangu ujao utakuwa mgumu zaidi kuliko ule uliopita. Wale waliosoma kila siku hutawala wale ambao hawajasoma. Wale waliosoma kila siku hutawala wale ambao hawajasoma. Wale waliosoma kila siku ndio wanaongoza wale ambao hawajasoma. Na mtu asiyesoma huwa amebaki chini, na kilichoko chini ni zulia, na kazi ya zulia ni kukanyagwa. Na mwanadamu asiyesoma anakuwa zulia, anakanyagwa. Mwanadamu ambaye hataki kusoma anakuwa gunia la chooni, watu wanafutia miguu. Na mtoto wako ukimdhulumu mpaka akakuwa gunia la chooni, watu wafutie miguu, utaki kumsaidia aende juu avae crown ili na yeye awe prince, hata kama babake hajakuwa mfalme, awe princess hata kama mamake hajakuwa queen, lakini kwa sababu ya elimu uliyompa ametoka katika ile familia ya chini, leo amekuwa mtu wa juu, anajulikana na ulimwengu mzima. Ndugu zangu, kama kuna jambo ambalo kama mzazi, kama mama, watakikana ulichukulie kufa kupona, kufa kupona, kufa kupona, ni jambo linaloitwa elimu, kwa sababu hayo ni maneno yaliyotoka kwa Allah Azza wa Jalla. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, hawawi sawa wale ambao hawajasoma na wale ambao wamesoma. Kwa hivyo ukitaka mtoto wako awe juu, usimtengezee tu nywele nzuri. Ukitaka mtoto wako awe juu, usimfanye tu akuwe mweupe, apendeze sura. Kwanza kupendeza kwa sura, alafu uwe mshenzi kwa ubongo, huo kupendeza kwako hakujapendeza. Hakuna beauty without intelligence. Hauna urembo Uliokamilika bila elimu. Urembo uliokamilika ni urembo uliofuatwa na elimu. Ukiwa mdogo sura zako zinapendeza, ukiwa mzee elimu yako inang'ara. Sijui nirudie tena. Ukiwa mdogo sawa, uso wako unapendeza, lakini ukiwa mzee elimu yako inakung'arisha, watu wanakuheshimu. Hata una miaka 70, 60, wewe daktari, watu wanakuheshimu, unakuwa mama wa kuheshimika. Lakini ukiwa mrembo, jipatie miaka 40, 50, urembo na adui ya urembo ni umri. Na hakika wale ambao wako katika umri wa 40, 30, 50, 60, ukikumbuka vile ulivyokuwa unavutia ulipokuwa miaka 15, 18, haufanani na vile ulivyo hivi leo. Vitu viwili tofauti tofauti. Vile ulivyokuwa msichana wa miaka 18 na leo ni mama wa miaka 50, haufanani kabisa. Ule urembo wote umemezwa na umri. Lakini kila ukisoma, kila ukiwa mzee, elimu yako inazidi kuwa na thamani. Watu wanakuheshimu kwa sababu umesoma. Ni mama daktari, ni mama mwalimu, ni mama wakili, ni mama judge, ni mama manager wa bank, ni mama ambaye amesimama umri wake wote. Ule urembo wake, ule uzuri wake haumaliziki mpaka aingie ndani ya kaburi. Kwa hivyo ni muhimu tuzingatie wakati wa watoto wetu, na haswa wakati wanaoishi watoto wetu ni tofauti na wakati mimi na wewe tulivyoishi, kwa sababu wakati wao ni mgumu zaidi. Ni lazima tuwatayarishe kwa maisha ambayo yako mbele. Mimi na wewe wakati wetu tulipokuwa tunaishi ilikuwa ng'ombe wako, mbuzi wako, hamna kiangazi, mvua ya kutosha, ukulima upo, uvuaji samaki uko. Siku hizi subhanallah, mwaka mmoja ikiwa mvua, mwaka mmoja kiangazi inakuwa mingi. Ulikuwa na ng'ombe 100 mwaka jana, mwaka huu umebaki na ng'ombe moja, yote imeenda na jua na kiangazi. Ulikuwa unalima mahindi eka 10, sasa huwezi hata kulima eka 1. Ulikuwa unafanya biashara kwa sababu ilikuwa pesa iko mtangani hapa, utalii mwingi, watu wanaenda huko, hata ukiuza mandazi inanunuliwa yote. Sasa hizi hata ukapika mandazi aina gani utaikula wewe mwenyewe jioni, kwa sababu watu hawana pesa ya kununua, si ndio? Kwa hivyo ni lazima tutafute uchumi ambao hautabadilika kwa sababu ya kiangazi, uchumi ambao hautabadilika kwa sababu watalii wako ama hakuna, uchumi ambao hautategemea mvua, bali uchumi utakaotegemea akili. Na uchumi unaotegemea akili katika maisha ya mtoto ni uchumi wa elimu. Shilingi moja unayoiweka katika elimu ya mtoto, faida yake ni milioni 1 katika maisha ya mtoto. Shilingi moja, one shilling only, shilingi moja unaiweka katika elimu ya mtoto, faida yake ni milioni 1 ya maisha ya mtoto. Leo ile shilingi unayojinyima kununua kalamu, ile shilingi unayojinyima kununua kitabu, ile shilingi unayojinyima kununua kupeleka karo shuleni, baadaye miaka ijayo faida yake ni ya milele mpaka maisha inamalizika, bado unapata mapato kutokamana na ile elimu uliyompatia yule mtoto wako akiwa mdogo. Kwa hivyo lazima tuwaeleze watoto wakati unabadilika. Ilikuwa sawa labda miaka ya nyuma kama mtoto hajasoma, labda ilikuwa sawa labda, lakini sasa hii si sawa, haiwezekani. Zamani tulikuwa tunaishi pamoja, mjomba, shangazi, mama, baba, kijijini huko. Hata wewe kama hauna unakula kwingine, kama hauna unakula kwingine, kama hauna unakula. Lakini sasa hizi tunaishi mijini, na mijini kila mtu anajisimamia mwenyewe, kila mtu anajisimamia mwenyewe. Sasa mtoto huyu atajisimamia vipi ikiwa hautaki kumsomesha, ikiwa hutaki kumsukuma katika elimu? Elimu inatiliwa mkazo ukimwonyesha mtoto inspirational figures, role model ya Rasulullah, yani unamuonyesha vipi tofauti baina ya mtu aliyesoma na asiyekusoma. Unaangalia jamaa ambalo alijasoma hapa, alafu unamuonyesha mtoto, unaona huyu, unamuona huyu, ili jamaa alijasoma, ndio maana linaishi ishi hivi ovyo ovyo, twende. Alafu naenda kuangalia mtu mwingine amesoma, unaona huyu anaishi nyumba nzuri, si ndio, kuliko yule jamaa mwingine, si ndio? Unaona huyu anapeleka gari kuliko yule jamaa mwingine, unaona huyu ako na bank account kuliko yule jamaa mwingine, unaona huyu anavaa vizuri. Unajua tofauti nini? Huyu kasoma, yule hajasoma. Huyu mjomba wako huyu kasoma, yule mjomba mwingine hajasoma yule, yani mkukaa tu na mairungi, hajasoma huyo, lakini huyu msarabu huyu kasoma.
Sasa sisi lazima tuwafanyishe watoto mifano waone. Hebu twende katembee kwa anti yako, yule anti yako anafundisha shule, unaenda na unaona anti yako huyu nyumba yake mzuri, maisha yake mzuri, huyu anti yako ni mwalimu wa shule, alisoma. Twende kwa yule anti mwingine aliyefuata mvulana kabla ya kumaliza kusoma, twende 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 huko, twende. Unaona huyu jinga huyu, yeah, huyu darasa la 4 tu kashapata ujauzito, si unaona vile anapata tabu sasa hivi. Mtoto mmoja ananyonya, mmoja yuko mgongo, mwingine anashika mkono. Huyu kwa sababu alikataa kusoma huyu. Sasa yule mtoto anafikiria iko tofauti kubwa sana baina ya yule aliyesoma na yule haja. Unajua mwanadamu hafanyi makosa mara mbili. Kufanya kosa si kosa, lakini ukarudia kosa basi hiyo ni makosa. Ikiwa sisi wenyewe labda hatukupata nafasi ya kusoma na tumejua ile matatizo na shida inakuja bila ya kusoma, hauwezi kuacha mtoto wako akarudia hiyo makosa. Hawezi. Hawezi. Kwa sababu wewe unajua, mimi na wewe tunajua nini madhara ya kukimbia kitabu, ya kutoroka kitabu. Tunajua ile ngumu tunapata saa hizi, tunajua. Mara nyingi unakaa chini unasema afadhali babangu angenipeleka shule, afadhali hata ningekuwa shule na mimi jameni, afadhali. Unaona madamu wananukia vizuri, wanaenda wamevaa nguo nzuri, mabuibui yananukia vizuri, unasema hata mimi ningekuwa nanukia vizuri jamani, hata mimi maisha yangu yangekuwa mzuri sana. Angalia huyu anaenda kufundisha, ni mwalimu huyu, na tulikuwa tu darasa moja tu, huyu tumekaa tu mtaa mmoja tu, huyu hata alikuwa mimi hata nilikuwa mwerevu kuliko yeye, mimi nilikuwa mwerevu hata kuliko yeye. Angalia yeye yuko wapi leo. Watoto wetu ni lazima wao waonyeshwe, waone, si mambo ya kuzungumziwa tu peke yake, si mambo ya kuelezwa hadithi na hekaya kila siku, mambo ya kuonyeshwa tofauti ya aliyekwenda shule na yule ambaye hajaenda shule, tofauti ya kusoma na asiye kusoma. Katika kila famili kuna wale walisoma na kuna wale hawajasoma labda. Sasa mwache yule mtoto atembelee wale wote, wale wote, wale wote, wale waliosoma na wale hawajasoma. Alafu sasa waambie, haya niambieni tofauti iko wapi? Yule anti Mariam na huyu anti Fatma, tofauti yao iko wapi? Sasa mtoto anasema hivi hivi, anasema sasa hii tofauti wafikiri imeletwa na nini? Yeye mwenyewe atajipa jibu, ni kwa sababu anti Mariam amesoma, anti Fatma hajasoma. Sasa na wewe wataka kuwa anti gani? Anti Fatma ama anti Mariam? Unafikiri atachagua nini? Atachagua nini? Anti Mariam anataka kusoma na yeye. Sasa kule kusoma inakuwa rahisi. Kusoma kwa mtoto inakuwa rahisi kama unatia thamani katika ile elimu, unatia busara katika ile elimu, yani you add value katika ile education, kwamba yule mtoto anaona ni value gani itaongezeka katika maisha yake akiwa amesoma, ni value gani elimu inakufanya nini. Wasema ukitaka kuishi maisha ya kistaarabu, excellency, basi somesha mtoto wako. Ukitaka kuishi maisha yenye direction nzuri, yenye mwelekeo mzuri, yenye mwisho mzuri, basi somesha mtoto wako. Ukitaka kuishi maisha ya kujitambua na kutambua maisha yako, somesha mtoto wako. Ukitaka kuishi maisha ya ubunifu ili kila siku yawe bora, somesha mtoto wako. Ukitaka kuishi maisha ya kukua, kila siku unaenda juu na juu na juu zaidi, somesha mtoto wako. Ukitaka kuishi maisha ambayo yatakuwa sawa na wakati unaoishi, somesha mtoto wako. Ukitaka kuishi maisha ambayo yatakuwa yanapendeza na yenye furaha, somesha mtoto wako. Ukitaka kuishi maisha ambayo yana malengo na yanatimiza majukumu ya maisha yako, somesha mtoto wako. Ukitaka kuishi maisha ambayo utakuwa na uwezo wa kuchagua, sio kuwa hauna uchaguzi wa aina yoyote. Chagua. Usubuhi unaamka unachagua, aidha unataka kula samosa, unataka kula mandazi, unataka kula mkate, unataka kula mayai, unachagua kwa sababu umesoma. Unachagua. Mchana unachagua unataka wali, biriani, pilau, ugali, unachagua. Unachagua unataka kuvaa nguo ya 1000, ya 10,000, ya 100,000, unachagua. Elimu inakupa uwezo wa kuchagua. Unataka kukaa Mtangani ama unataka kukaa sehemu nyingine, ama unataka kwenda Mombasa, unataka kwenda Nairobi. Kuna binadamu kwa sababu ya elimu wanakunywa chai Mombasa, wanakula lunch Dubai, wanakula dinner Singapore. Kwa sababu wao wanaitwa nini? Wanaitwa flying doctors. Wao ni madaktari wa kuruka na ndege. Hawalali mahali pamoja zaidi ya siku moja. Kuna watu wengine ni mapilot. Leo safari ya China, Kesho safari ya Saudi, kesho kutwa safari ya Amerika, ya UK, wanatembea ulimwengu mzima. Wewe unajua Mtangani tu peke yake. Sasa maisha gani jamani? Unajua tu Mtangani. Sasa unataka na mtoto wako ajue tu Mtangani hapa, asijue mahali ingine. Ni lazima tuwe tunajilazimisha watoto wetu wakuwe watu ambao watakuwa na uwezo wa kuchagua maisha yao yako vipi. Ndugu zangu, lazima tuwe watu ambao tunawapatia watoto control na uamuzi unaofaa ili wawe watasoma kila wakati. Pili, ni lazima tuwafafanulie malengo ya kukua kwao ni malengo gani. Tatu, ni lazima tuwajengee mazingira yanayowapendeza katika hali ya kusoma. Nne, ni lazima tuwabadilishie mitindo ya kuwapatia nasiha ili wapende kusoma. Ni lazima tuwapatie mifano mizuri mizuri ya kupendeza ili na wao wapende yale. Unajua watoto wetu wanaangalia sinema alafu wanaona Hema Malini na anataka kuwa Hema Malini. Sijui ya Shah Rukh Khan. Sasa huyu anajui maana Kihindi. Alitoa wapi nyimbo ya Shah Rukh Khan? Anatamani naye akuwe Kajol. You know ninasema nini, si ndio? Anaangalia Zuchu anasema hey, hata mimi siku moja nitaimba. Si anaona mfano, si ndio? Sasa ukimwonyesha daktari, ukimwonyesha wakili, ukionyesha na yeye pia atatamani kuwa kama mtu kama yule. Lakini sasa kwa sababu wanaona watu wanawaona ni wale watu ambao hawana mwelekeo katika maisha yao. Mtoto huwa anatamani akiona mtu ameendelea kimaisha, na hivyo ni lazima tumuonyeshe. Kwa hivyo ni lazima pia tuwapatie zawadi wanapofanya vizuri shuleni, ili waone ukisoma ukifanya vyema watapata zawadi. Alafu pia tuwasifu wakati wanasoma, unasifu wao mbele ya watu. Alafu pia uwafahamu na uwafahamishe ili wajitambue wao ni kina nani. Ni lazima uwapatie uwezo wa kushirikiana na watoto wengine ambao wanapenda kusoma. Ni lazima uwaonyeshe furaha ya kusoma ni kitu gani. Ni lazima uwapatie mfano mzuri wa wengine ambao wanasoma pamoja na wao shuleni ama darasa moja. Ni lazima uwajengee ile mahaba, mapenzi ya kushika vitabu kila wakati na kuonekana na vitabu kila wakati. Mtoto akipenda kitabu, kitabu kinampenda na masomo yanakuwa ni rahisi sana. Ni lazima tuwajengee hisia za ndani za kutaka kuwa ni wasomi. Anaangalia katika jamii yake hamna daktari, katika familia yake hamna daktari, katika familia yake kuna mwalimu. Anasema mimi nitajitolea, nitasoma mpaka familia yetu ikuwe na daktari, nitasoma mpaka familia yetu ikuwe na mwalimu, nitasoma mpaka familia yetu ikuwe na hajizi. Kwa hivyo anakuwa na hamu, na ile hamu inamsukuma, inampatia uwezo na inamfungua akili, na vitabu kwake inakuwa rahisi sana. Lazima uwe utamtuliza wakati anapoogopa masomo. Pengine amefeli mara moja, usimkaripie sana, mwambie hii inatokea, ni mara hii tu umefeli, lakini mara mwingine hautafeli. Ni lazima umwekee yani kiwango ambacho kinakwenda na uwezo wake. Mara nyingine mtoto labda hana akili ya kuwa daktari, anaweza kuwa mwalimu, pengine hana akili ya kuwa mwalimu, anaweza kuwa nasi yani usimsukume mtoto katika masomo ambayo anayaona ni magumu na yatamfanya achoke na baadaye aache. Nenda kulingana na uwezo wake. Sisi sote akili zetu ni tofauti kama vidole vyetu. Wengine wana akili ndefu, wengine akili fupi, akili nzuri, akili kadhalika. Kwa hivyo mtu anaenda kulingana na uwezo wa akili aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kwamba mtoto bado akili yake labda iko katikati, wewe unataka apate A, na akikosa A unamchapa. Sasa mwisho anatukia ile elimu. Elimu inakwenda ikiwa mtoto anaona kwamba mimi nafanikiwa katika haya ninayoyafanya, nina uwezo wa kuwa mwalimu, basi atakuwa mwalimu. Nina uwezo wa kuwa daktari, atakuwa daktari. Nina uwezo wa kuwa mhandisi, atakuwa mhandisi. Nina uwezo wa kuwa nasi, atakuwa nasi. Lakini ukimpeleka katika barabara ambayo labda akili na uwezo wake haimfikishi kule, basi atachoka na baadaye ataacha kusoma na atakia nazo kukimbia hata shule. Alafu unafuatilia yale matokeo yake. Kila akifanya mtihani unauliza wewe umepata nini? Alafu unaangalia wapi anacheza ili ajue mzazi wangu anapenda mimi nifanye vizuri shuleni. Lakini wewe kama sisi wazee unamuuliza mzee, mtoto wako uko darasa gani? Ngoja niulize mama. Yeye hata hajui, ana habari. Mtoto wako alikuwa wangapi shuleni tamu iliyopita? Hata sikumbuki. Unauliza mama Fatuma, kwani Fatuma kwani si ni baba, si pia anatakana ajue, si ndio? Kwa hivyo kufuatilia yule mtoto ujue, na walimu unawauliza, akianguka unaenda kuambia mwalimu kwa nini alianguka huyu.
Mimi nimelipa pesa ya mtihani, kwa nini alianguka huyu? Ili kusudi ajue mzazi anafuatilia. Usiachie tu mtoto umempeleka shule basi hutaki kujua anafanya vipi shuleni, anaendelea vipi, mtihani wake uko vipi, anaanguka ama anapita. Ukishtuka amemaliza darasa la 8 ama grade 6 ama grade 9 na haendi popote kwa sababu ameanguka. Usiachie jukumu la elimu ya mtoto wako katika mikono ya elimu mwalimu peke yake. Wewe ndiye mwalimu wa kwanza, kisha yule mwalimu mwingine mwalimu namba 2. Wewe mwenyewe huwa unaangalia vitabu. Mimi siku nyingine nilikuwa mwalimu mkuu wa shule huko Nairobi. Kukakuja mama mwingine mzee miaka 60 hivi 70 hivi, mama wa Kiarabu kutoka Mombasa, akaleta mjukuu wake form 1. Akanambia, huyu mjukuu wangu huyu ajui kama mimi sijui kusoma, kwa sababu mimi nina namba ya mwalimu wake. Ilikuwa tukizungumza, akija jioni nyumbani namwambia, wewe ulianguka leo, ulikosa hesabu 2, ulikosa, hebu nione kitabu. Sasa huyu mtoto wangu mjukuu wangu anajua mimi najua kusoma. Sasa na wewe mwalimu nataka unisaidie. Kabla hajakuja nyumbani unipigie simu niambie somo gani amepita, somo gani ameanguka, amepata nini hesabu, amepata nini biology. Ikawa namueleza, tunasaidiana, tunasaidiana, tunasaidiana. Yule mtoto akapita vizuri, akapata B+, akaenda Russia, akakuwa daktari. Hivi sasa ni daktari Mombasa. Wakati yule mama anafariki sasa, mgonjwa sana, yule mtoto akaniambia, si uje uangalie Hababa, Hababa ni mgonjwa sana na ako na kansa mbaya sana, sidhani kama maisha itaendelea. Nikaenda kumwangalia, kweli alikuwa hali mbaya sana. Akaniambia, lakini mimi najua nitakufa, alhamdulillah, lakini nakufa na furaha sana. Nikamwambia mtu ana furaha kufa? Anasema kwa sababu unajua huyu Ghalib, alikuwa anaitwa Ghalib huyo mtoto. Huyo Ghalib mamake alimwacha akiwa na siku moja, kwa sababu mamake alifariki wakati anamzaa na babake akafa baadaye. Sasa binti yangu amenipatia mtoto wa siku moja akafa, mimi naiachia ulimwengu daktari hii. Nina hakika kule binti yangu yuko ana furaha sana, yule mtoto mchanga aliyeniachia leo anaitwa daktari. Na je, wewe ukifa hapa duniani unaacha watu gani wakukula mgoka? Unaacha mtu gani hapa duniani? Unaacha mtu gani hapa duniani? Sitaki ujiulize kwamba mimi nitaacha mtu ambaye ataweza anasema mwanadamu akifa mambo yake yote anasimama isipokuwa kwa mambo ila min thalath: sadaqatun jariya, ilmu yutafau biha au waladun salihan. Yani mtoto umemlea vizuri, umemsomesha, anakumbuka, anasema Allahumma ighfir li walidaini, Allahumma ighfir li walidaini, Allahumma arhamhuma kama rabbayani saghara, Allahumma arhamhuma kama rabbayani saghira, anamwombea, anakuombea Mungu. Lakini mtoto ambaye hujamsomesha, jameni, kuna kijana mwingine alienda kumshtakia Saidna Umar radhiallahu anhu, akasema leo nimekuja kumshtaki babangu na ni mamangu pia, nimekuja kuwashtaki hao. Wanafanya nini hawa jamaa? Umeona mimi nimefika miaka 20 sijui hata harufu moja ya Qur'ani. Hawa jamaa hawajanipeleka madrasa kusoma, hawajanipeleka shule. Kwa hivyo naomba hawa jamaa waadhibiwe hawa, kwa sababu leo maisha yangu ni mabaya kwa sababu yao hawa. Kisha wakanipatia jina bovu. Leo watoto wananichokoza kule shuleni kwa sababu hao wawili walinipatia jina bovu kweli kweli. Alafu mama yangu akakataa kuwa na heshima, anazurura zurura tu mtaani. Sasa watu wote wananitusi kwa sababu ya mamangu. Unakuta watoto pia wanalalamika, na kama walivyolalamika kwa Saidna Umar, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Hata kesho mbele ya Mwenyezi Mungu atalalamika, mimi nilikuwa na akili nzuri sana, lakini mamangu akakataa kufanya bidii ili nisome. Akili yangu hata ingenifanya nikuwe daktari, hata ingenifanya nikuwe mwalimu, hata ningekuwa engineer, lakini mamangu alitizama tu starehe yake, ananunua madera kila wiki. Lakini alikuwa hataki mimi anisukumi ni kusoma, na leo niangalie nimefika wapi. Kwa hivyo tukumbuke kwamba yale tunawafanyia watoto wetu leo yataturudia sisi kesho. Wanasema ukiwa katika maisha ya mtoto wako leo akiwa mtoto, kwa kumsomesha kwa bidii, hamu na ghamu, na yeye kesho ukiwa mzee atakuwa katika maisha yako kukulipa zile fadhila ulizofanya wakati yeye alipokuwa mtoto. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.
Tuonane wiki ijayo inshallah.